Leo tunazindua wiki ya huduma kwa wateja, lakini huduma hii kwa wateja imefunguliwa hapa rasmi. Lengo kama alivyosema, kwanza ni kukutangaza kituo chetu, lakini pia kutoa elimu mbalimbali kwa wananchi wetu wa Goba. Na naona tu leo kwa sababu ya hali ya hewa ndo maana watu hawajafika kwa wingi, lakini watu taarifa wanazo. Na mimi bahati nzuri nilikuwa wiki hizi zote karibia mwezi mzima nilikuwa na ziara kwenye matawi. Nimetembelea matawi 16, bado tawi moja tu, tuna matawi 17. Bado tawi moja tu. Kote nilikozunguka nilikuwa nawaambia juu ya siku ya leo, kesho, kesho kutwa. Naamini watu watakuja kwa wingi ili waweze kupata uchunguzi, lakini pia waweze kupata matibabu. Na ndani ya hizi siku mimi niwapongeze kwa sababu hiki mnachokifanya ndio kitatangaza kweli kituo chetu. Lakini pia watu wanapata fursa ya kupata elimu, wanapata fursa ya kupima magonjwa bure. Akitoka hapo atakwenda kusimulia mwingine na mwingine, watakuja kwa wingi. Bado tunayo kazi na ni jukumu letu sote kukitangaza kituo chetu. Mimi kama mnavyonifahamu, nitaendelea kuwa balozi mzuri kuhakikishia watu tu kwamba tunacho kituo cha afya na wakitumie. Bado kuna watu wanaenda Mwananyamala, bado tuna watu wanaenda Palestina. Tunaenda tu kuweka msongamano. Kituo kina madaktari wa kutosha, vifaa vya kutosha. Kwa nini tusitumie kituo chetu? Mimi rai yangu na wito wangu kwenu nyinyi wanagoba wenzangu, tutumie kituo chetu cha afya, tusiende mbali. Lakini sisi kwa uchache wetu tuliofika hapa, tukawe mabalozi wazuri wa kufikisha taarifa kwa watu au wananchi wenzetu wa Goba kwamba kituo cha Goba sasa kinafanya kazi rasmi, kinatibu magonjwa yote, kina wataalamu wa kutosha. Tukitumie kituo chetu cha afya Goba kwa ajili ya afya zetu. Kwa hiyo mimi niseme tu wanagoba, nimezindua rasmi wiki ya huduma kwa wateja kwenye kituo chetu cha afya cha Goba. Tuendelee kupata huduma zilizo bora, tufurahie huduma za hapa. Na mimi nimekwisha pima kile nilichohitaji kupima huko ndani, nimepata na majibu yangu. Kwa hiyo tuendelee kutumia huduma za leo vizuri na tuwe mabalozi, tualike na wenzetu. Tuna siku nne za kufanya huduma hizi. Kwa hiyo tualike na wenzetu, na mimi huko ninakoenda nitaendelea kuwatangazia, lakini pia nina ratiba ya mikutano ya ziara ya hadhara. Kwa hiyo nitatumia mikutano ile kuendelea kutangaza juu ya kituo chetu. Asanteni sana, niwatakie kila la heri.
Asante.
Kituo hiki kimeanza kutoa huduma mwezi wa 8 na mpaka sasa kwa ultrasound tuna wagonjwa 21 ambao tumeweza kuwapa huduma ya ultrasound, lakini kwa upande wa kujifungua tumeshapata wamama 52 ambao wote walijifungua salama na kutoka salama. Na naamini yuko mama alikaribishwa, kama yupo nitatamani muone, ambaye mtoto wake kwa mgonjwa wa kwanza au mama wa kwanza kujifungua katika kituo chetu hiki cha Goba. Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo hiki kina jumla ya watumishi 25, 26, ambapo kati yao tuna madaktari 8, ambapo tuna madaktari au tunaita MDs wawili, assistant medical officers mmoja, clinical officer watano na wauguzi 10. Lakini tuna wataalamu wa maabara watatu na wahudumu wa afya wawili na mfamasia mmoja. Mheshimiwa, huduma hizi kwa nini tumesema tunatoa huduma, tumezindua huduma hii wiki ya wateja, wiki ya huduma kwa wateja? Kwanza ni kukitangaza kituo chetu. Hapa tuna wananchi wengi wako karibu, mheshimiwa, nyumba zote hizo zina watu wanaishi, lakini nadhani hawakifahamu kituo hiki. Tunaomba kwa kupitia sauti yako mheshimiwa, uwatangazie rasmi. Sisi tumeanza kutoa huduma katika kituo hiki, huduma bora kabisa kwa madaktari wenye elimu ya kutosha, wauguzi wenye elimu ya kutosha na morali ya kazi. Tupo kufanya kazi vizuri, na nafikiri mheshimiwa umeona kule theater tayari mashine ya usingizi imekwisha kufika, tayari kitanda cha upasuaji Tayari yale mataa ya kwa ajili ya kufanya upasuaji yameshafika. Kuna kitu kidogo tu ambacho tunakisubiri kwa ajili ya mtu mtaalamu kuja kufunga na kuletewa pia. Kwa hiyo mheshimiwa, ndani ya muda mfupi tutaweza kufanya vitu huduma zote katika kata ya Goba.
Kwa majina naitwa Odeta January Kagoma, ni mkazi wa Goba na pia ni mzazi wa kwanza kabisa katika kituo hiki. Nilipokelewa vizuri, manesi wako vizuri, pia hata huduma ni nzuri, na ninapenda kuambia mama wenzangu wasihangaike kwenda Mbezi, huduma ziko hapa karibu, nawakaribisha sana. Kilichonivutia hapa ni kwa sababu ya huduma za hapa, huduma ziko vizuri. Nilipougua nilitaka kupelekwa Mbezi, lakini nilikataa, nikaambia nipelekeni hapa hapa, naamini nitahudumiwa vizuri, na kweli walinipokea vizuri. Nilijifungua tarehe 14 mwezi wa 5 2024 na ilikuwa saa 8 ya usiku. Namtakia kazi njema Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayofanya. Mungu ambariki na aendelee hivyo hivyo.